Mradi wa ujenzi wa nyumba 5,000 za gharama ya kati na chini ujulikanao kama Samia Housing Scheme unaotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa umeanza kutekelezwa katika eneo la Kawe jijini Dar es Salaam, ambapo nyumba 500 zitajengwa. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe amefika eneo unakotekelezwa mradi huo pamoja na miradi mingine iliyosimama inayotekelezwa na NHC kama mradi wa Morocco, lakini pia amefika mradi wa Kawe wa 7-Eleven kushuhudia pia maendeleo yake. Akiwa eneo la Kawe, amewahakikishia wananchi kuwa mradi huo utaleta mapinduzi makubwa katika sekta ya nyumba, hususan katika wilaya ya Kinondoni.
Sana nampongeza sana Mr. Mchechu na timu yake nzima kwa kazi kubwa mno ambayo ameendelea kuifanya kwa ajili ya kutengeneza makazi bora kwa ajili ya Watanzania. Leo sisi kama serikali ya wilaya tumepita katika miradi mbalimbali ambayo iko chini ya National Housing katika wilaya ya Kinondoni ili kuona namna bora miradi hii inavyokwenda kwa ajili ya kuja kuwahudumia Watanzania na kuongeza uchumi wa wananchi ambao katika wilaya yetu ya Kinondoni. Nimetembelea moja mradi pale Morocco wa bilioni 137.5. Tumeuona vizuri na nimeuelezea vizuri pale, ni kazi kubwa mno ambayo imetendeka pale. Lakini sasa sehemu ambayo tuko hapa leo pia nimepita kuangalia maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyoyatoa kwa ajili ya kutenga lile eneo la kujenga arena, sports arena ambayo ni ndoo ambayo iko chini ya National Housing na eneo hili la kwao, nao ndio wana hati, kuona namna bora ambao wametekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Na mimi naomba nichukue nafasi hii moja kumpongeza sana kiongozi na CEO wa National Housing kwa kutekeleza maelekezo hii haya Mheshimiwa Rais haraka kama ambavyo ilivyotakiwa. Nimeona kwamba wameshatenga ekari 8. Ile eneo lina ekari 164. Ni eneo kubwa sana. Watu wengi wakipita hapa wanaona sehemu hii tu peke yake. Ukiona kwa Mwamposa sema ni hapo kwa Mwamposa hapo ambapo yupo, lakini ni eneo kubwa sana na ni eneo ambalo serikali imependekeza arena iweze kufanyika. Kwa hiyo nawapongeza National Housing kwa kutenga hizo ekari 8 kwa ajili ya wanamichezo ambao wapo katika wilaya ya Kinondoni na maeneo mengi ya jirani na Tanzania nzima. Hii ni fursa kubwa mno kwa wana Kinondoni na tunaamini kabisa kwamba wanahusika sasa kazi hiyo itaanza haraka iwezekanavyo. Lakini pia lingine la pili ni kwamba nimejionea kwamba yale majengo yatajengwa katika maeneo haya ambayo nyumba za uzio wa Tanzania ziko hapo. Amesema ni ghorofa 10, nyumba zaidi ya karibia 500 zitakuwa ziko hapa. Ili ni jambo kubwa, na kazi hii nimefurahi kwamba nimefika leo, lakini leo ndio siku ambayo kwamba wameanza kujikusanya kwa ndani, na kuanzia wiki ijayo wataanza kuchimba hapa ili magorofa haya yaweze kusimama hapa haraka haraka iwezekanavyo. Magorofa yanakwenda juu mpaka 10 na kuendelea. Ili ni jambo kubwa, lakini nilichofurahia zaidi ni kwamba kutakuwa na Kawe Bazaar ambayo inachukua wafanyabiashara katika wilaya yetu ya Kinondoni kufanya kazi kwenye eneo hili. Ina maana kaya zote ambazo zitakuwa hapa na maeneo ya jirani watapata eneo ambalo limepangika vizuri kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hatutapenda kuona watu wanafanya biashara maeneo ambayo sio ya biashara. Hii ina maana kwamba litakuwa ni eneo, wanasema ni eneo la jiji la kipekee ambalo litakuwa katika wilaya yetu ya Kinondoni. Kwa hiyo nawapongeza sana National Housing kwa kazi kubwa hii ambayo wameanza kuifanya, na sisi kama viongozi wa serikali tutashirikiana na kiongozi wa National Housing kuweza kusimamia kuhakikisha kwamba miradi ambayo inawekeza kwenye eneo hili iwe yenye ubora kama ambavyo nimeona pale Morocco, na iwe sawa sana fedha ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameitoa. Mimi binafsi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwanza kuteua eneo hili kuwa la michezo, kwa sababu ukiangalia haraka sana kwamba ile indoor sports kwa sisi ilikuwa haijakuwa vizuri sana, na nimeona watu wengi wakizungumza na wakipongeza kwenye sana kwa Mheshimiwa Rais kuteua eneo hili lifanyike kazi hiyo ambayo ni katikati ya Kinondoni, lakini katikati ya jiji zima la Mheshimiwa Amos Makalla Dar es Salaam. Kwa hiyo itakuwa ni eneo bora, inafikia kwa urahisi. Kuna engo mbalimbali, juu kuna barabara, chini kuna barabara, upande kuna barabara, na eneo ambalo pia mradi mkubwa ule wa mabasi yanayo kasi utakuwa unapita hapa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo itafikia kwa urahisi zaidi na vijana vipaji vyao watavikuza. Sisi kama serikali ya Kinondoni tunaamini kwamba hizi kazi za kibunifu, michezo na design zingine zingine ndio ajira imekaa huko nyingi sana ya vijana wetu katika wilaya ya Kinondoni. Na kukaa hapa ni kwamba kila mtu kutoka maeneo mbalimbali anaweza kafika na akafanya mazoezi na akahudhuria mechi mbalimbali za kimataifa, sababu itakuwa ni uwanja arena ya kimataifa, itakuwa ni jambo kubwa na nzuri sana. Mimi binafsi nikutana na mheshimiwa katibu kutoka Wizara ya Michezo Dr. Hassan Abbas, tulikuja naye hapa tukaona, na yeye kweli akafurahi sana, akapongeza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambayo tulikuja kuyakagua pamoja wote, na nimeona leo niko na Mheshimiwa na kaitu Mchechu amepita maeneo haya kuangalia kazi kwamba ianze haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo mimi niko hapa kupitia na kuwapongeza National Housing na kuangalia utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu sisi ambao tuko wilayani hapa ndio ambao tutayasimamia. Naomba niwaambie wananchi wa Kinondoni kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambayo aliyatoa kuhakikisha kwamba arena inajengwa katika eneo hili, tayari National Housing wameshatenga ekari 8. Lakini mbali na hivyo, tayari mradi mkubwa wa magorofa hayo wanasema 10 yatakaa hapa, Na hizo kaya zaidi ya karibia 500 zitakuwepo hapa kuweza kuishi hapa. Mbali na hivyo, kutoka na maeneo ya biashara, Kawe Bazaar itakuwa eneo hili, na ndivyo maana pia hata TANROADS na wenyewe wameanza kutanua barabara hizi ili ziweze kuwa barabara ambazo zitapitika vizuri na kufanya kazi vizuri kwa ajili ya watu ambao watakuja kupata huduma hii. Sisi tuko tayari kuendelea kuwahudumia wananchi na wapongeza sana National Housing. Kubwa lingine nimeona kwamba wale mainjinia ambao wanasimamia maeneo haya kama kina Metili wako hapa na wao ndio watasimamia shughuli hizi. Tumezoea miradi mikubwa kama hiyo, wanatoka watu mbali sana wanakuja kusimamia hapa, lakini nimegundua kwamba kwa miradi hii mikubwa ambayo tayari imekwisha pale Morocco na huu unaanza hapa, mainjinia wetu wa Kitanzania ambao wanasimamia katika miradi hilo ni kitu kikubwa sana cha kujifunza na kujivunia kama sisi wa Tanzania na kama wana Kinondoni.